Mchezo wa soka, mechi ya kirafiki mashehe wa BAKWATA dhidi ya wafanyakazi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza umemalizika katika dimba la Nyamagana hapa jijini Mwanza kwa matokeo ya ushindi kwa mashehe wa BAKWATA wakiifumua timu ya mkoani bao 2-1. Hadi mapumziko BAKWATA walikuwa wakiongoza kwa bao 1-0. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi huku timu zote zikifanya mabadiliko kadhaa ambayo kwa pumzi za awali yalikuwa na faida kwa timu ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, nao iliwachukua dakika chache kupata bao la kusawazisha kabla ya makosa ya baadaye yaliyofanywa na golikipa wao kutia ufundi wa kumpiga chenga mshambuliaji aliyekuwa akilinyemelea lango lao na mpira kumtereza, ikawa faida kwa mshambuliaji wa BAKWATA kuzipasia mpira nyavu kuandika bao la pili la ushindi. Mchezo unamalizika, GSengo TV inapata nafasi kuzungumza na makapteni wa timu zote mbili. John Mongella ni team captain wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mwanza, naye anafunguka haya juu ya mchezo huo.
Mchezo ulikuwa mzuri na tuko kwenye maadhimisho wiki nzima, tunajitayarisha na tarehe 9 kwa ajili ya mkesha ule wa Maulidi, mazazi ya Mtume, na tarehe 10 baraza la Maulidi. Kwa hiyo ndio maana kulikuwa na timu ya mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa na timu ya mashehe. Na nyinyi mnaona mpira ulikuwa mzuri, ingawa tumefungwa timu ya mkoa kwa shida sana. Tumefungwa kwa shida sana. Mashehe, dua, nini nini, ndio unaona zilipoishi. Kwa hiyo sisi tunasema hii mechi lazima irudiwe. Hii mechi irudiwe kwa sababu uliona kule nilichezewa faulo. Alafu watu wote wameniacha peke yangu. Alafu vile vile refa atizami, mchezaji kachezewa faulo kule. Hii lazima tukatie rufai.
Umecheza dakika za mwanzo tu, lakini baada ya pale ikawa nini ilikuwa sababu ya kutoka mapema?
Kusema ukweli, kuna maeneo lazima tukiri tulizidiwa. Mpira ni mpira, walituzidia, lakini tunaenda kujipanga. Tunaenda kujipanga, goli moja tu wametuzidi. Kwa hiyo tukija tena hapa lazima tubadilishe kibao.
Baada ya mchezo huu, nini matarajio yako katika kuhamasisha michezo kwa viongozi na watumishi wa serikali?
Nilikuwa naongea na shehe wa mkoa hapa, Sheikh Kabeke, kwamba jambo hili sasa kama mkoa tutakaa na wenzetu viongozi wa dini, maanake viongozi wa dini sisi huku serikalini watu hawa tunaita wananchi, huku wakija misikitini, makanisani wanaitwa waumini. Kwa hiyo sisi wote ndio wenye watu hawa. Na michezo tunajua ni afya, michezo sasa hivi ni ajira, michezo inaleta umoja, mshikamano. Kwa hiyo unaona leo kulikuwa na Sheikh Suluhu hapa ndani. Umeona yule winga hatari Suluhu, yule bwana Kibonge, unaona. Kwa hiyo mimi nataka kusema hii kitu inatuunganisha sana kama jamii, na tumekubaliana sasa tutengeneze matukio haya yawe mara kwa mara, kwa sababu wakati mwingine tunatumia nguvu nyingi sana kuiweka jamii pamoja, kumbe kuna matukio ambayo yanaweza, kama leo hapa tumeona wote tumeshikamana, wote tumefurahia.
Kwako Sheikh Kabeke, team captain wa BAKWATA, lakini haukucheza, pengine nini sababu? Ukianza na tathmini ya mchezo.
Sisi mimi timu yangu ilifanya mazoezi vizuri. Nilikuwa namwambia ndugu yangu kwamba fanya mazoezi, siku ya mechi inaweza nikakuletea tabu kidogo. Sasa yeye akawa anafanya kama maskhara, na kama mlimsikia jana, yeye alikuwa anaona jambo dogo, mwisho ndo akaja kushtuka, na mimi ninavyohisi labda ametengeneza timu jana, kwa sababu hali uliyoiona hapa ndani, timu ya mashehe wamefanya kazi kubwa sana, na nadhani Sheikh Sururu mkuu wa mkoa atatafuta hata zawadi ya kumpatia kwa namna alivyokuwa anazungusha ule mpira pale.
Uliahidi kwamba ungeshuka dimbani, lakini umekaa benchi mwanzo mwisho.
Hapana, makubaliano yetu ni kwamba baada ya kuwa yeye atacheza namba yoyote, tulikubaliana RPC awepo. Sasa mimi nimekuja tayari nimevaa, lakini nikakuta RPC kakaa nje. Sasa nikaona yale makubaliano ni kama hayakutimia. Kwa hiyo tukamruhusu yeye aendelee kwa zaidi dakika 10, alafu mimi nitakuja baadaye.
Kwamba ulikuwa unahofia usalama au?
Naam.
Ulikuwa unahofia usalama au?
Hapana, RPC yeye ameonekana kama ni mtu aliyojiandaa muda mrefu. Sasa kwa sababu nilikuwa nimejiandaa, nilisema yeye akiwa huku basi na mimi niwe huku, lakini mkuu wa mkoa yeye anashuhudia zile pirika pirika ninazozifanya pale.
Upande wa serikali tuna sera ya michezo. Je, kwenu ninyi viongozi wa dini, mchezo huu wa leo unamaanisha nini katika jamii?
Sisi michezo katika Uislamu ni jambo ambalo limekuja kabisa kisheria, kwamba hata watoto tumehusiwa kuwafundisha michezo mbalimbali, na hata yako maneno ndani ya Uislamu maarufu yanasema al-laibu bila darsu haramu wa darsu bila laibu haramu, kwamba mchezo bila masomo ni haramu, na Masomo bila mchezo ni haramu. Kwa hiyo hivi vitu vimesisitizwa sana katika dini kwamba lazima viwepo, na ndio maana tumeshauriana mkuu wa mkoa hapa na amekubali yeye mwenyewe, kaona ule uhalisia na yeye kaenda mbali zaidi. Unajua mkuu wa mkoa wetu ni mtu anayefikiri sana tena kwa haraka. Amesema ataomba hata zikifika sherehe zingine tuwakaribishe na tuhusiane na kamati ya amani, kwa maana maaskofu, mapadri, mashehe, maustadhi. Na kwa sababu nimeona kuna baadhi ya sura ndani ya watu wa serikali siamini sana, nilikuwa nauliza huyu ni mkurugenzi wa wapi, huyu labda ni afisa nini. Sasa siwezi kujua kama mkuu wa mkoa amechukua watu kutoka nje au namna gani. Mimi ilikuwa ni mashehe tena kwenye ngazi ya mkoa ndio walokuwa pale.
Asante.
Asante sana.
Hakuingia uwanjani kwa sababu ndio alikuwa anaongoza kikosi cha dua. Baba. Shikamoo.
Kwa majina naitwa Almasi Moshi Almasi. Kiujumla mchezo ulikuwa ni mzuri, tumeona burudani nzuri, tumeshuhudia watu ambao wengine walicheza zamani na wengine hawajacheza kabisa, lakini wameweza kucheza kwenye hali nzuri na wameonyeshana ufundi. Ni imetia faraja kuona kwamba watu wenye umri mkubwa wanaweza kucheza mpira, kitu ambacho watu wengi walikuwa wakizania. Kwa hiyo tunaomba jambo hili lisiishie leo, waendelee kulidumisha zaidi na zaidi, ikiwezekana hata baada ya miezi mitatu au minne inatokea mechi kama hivi, itakuwa ni jambo kubwa sana kwenye mkoa wetu wa Mwanza.
Mimi nasema kwamba hili ni funzo watu wamepata, wewe umeona, sisi tumeona, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amecheza, Rasi amecheza, viongozi wa dini wamecheza. Ni burudani nzuri ambayo haina mfano. Kwa hiyo mimi napongeza Maulidi kwa Mwanza, tumeona pia vipaji. Umeona watu wanaocheza mpira, lakini pia umoja, undugu, ushirikiano wa hali ya juu ambao unaonyeshwa na hawa wazee na viongozi wetu. Ni jambo jema, na mimi ni fundisho kwamba watu wote sasa inabidi waige, kwa sababu mpira ni mazoezi na ni sehemu ya kusherehekea Maulidi. Kwa hiyo naungana na wewe kabisa.
Hii ni GSengo TV.